Mtazamaji, kaunti ya Bungoma imeongeza juhudi za kukabiliana na changamoto za afya ya akili zinazowakumba wanaume kupitia kongamano la uhamasishaji lililolenga kuimarisha ustawi wa afya ya akili na kuvunja utamaduni wa kunyamazia matatizo. Wanji Sostin na mengi zaidi.
Ni mazoezi ya kuliwaza akili hapa Bungoma, lengo likiwa ni kuboresha afya ya akili za wanaume katika jamii.
Na michezo hizi ni mizuri manake zinatusaidia kuhakikisha kwamba wanaume pia wanaweza kuimarika katika akili zao.
And we are here to play football. We want to understand some of those questions that can actually help us figure out the men that need help.
Kongamano hilo lililoandaliwa na idara ya vijana na michezo ya kaunti ya Bungoma kwa ushirikiano na wataalamu wa afya limewakutanisha mamia ya wanaume katika uwanja wa Masinde Muliro Kanduyi kwa lengo la kuhamasisha wanaume kuhusu umuhimu wa kutunza afya yao ya akili.
Majorly doing a sensitization on the mental wellness, especially for men, who we feel like we have given them a sideline kidogo.
In Bungoma County, those who are affected by mental health issues is about 6 people. At least we have 2 to 3 men who are affected. Then we have 4.6% that are affected by suicide.
Walishiriki katika michezo mbalimbali ikiwemo kandanda, uendeshaji baiskeli na mazoezi mengine ya viungo. Wataalamu wa afya wameelezea kuhusu ugumu wa maisha ya kiuchumi, majukumu ya kifamilia pamoja na msongo wa mawazo wa muda mrefu ni baadhi ya sababu kuu zinazochangia matatizo ya afya ya akili miongoni mwa wanaume.
Financial issues, whereby every man could be facing some financial challenges. But the other triggers could be relationship, that is parenting. The other problems are issues to do with simple things like economical times.
Aidha, walionya kuwa matatizo haya yasipotibiwa yanaweza kuongeza hatari ya magonjwa yasiyoambukiza kama vile shinikizo la damu na kisukari.
Culturally, our men are usually encouraged not to speak about the issues, and they feel that when you don't talk about it, it is a strength.
When mental health is affected, it affects the entire body, leading to many physical defects like hypertension, diabetes, and even erectile dysfunction.
Wanaume wamehimizwa kuvunja ukimya kwa kueleza changamoto zao na kutafuta ushauri wa kitaalamu badala ya kuvumilia mateso kimya kimya.
It's very important that you speak, we communicate in case there are issues that need to be addressed, then we do not just give them an underscore.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.